Mstari wa 8, wa 9. Kuna kitu nakipata pale. Najua wengi sana tusome Biblia. Waibrania mlango wa pili.
Ibrania 2 mstari wa 8, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Asema chini ya nyayo zake.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake.
Hebu sema hakusasa kitu kisichowekwa chini yake.
Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake.
Sema sijaona bado.
Sijaona bado.
Sema sijaona bado. Bado sijaona.
Ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika,
Hebu sema aliyefanya mdogo punde kuliko malaika.
yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Ya kila mtu. Angalia hicho kitu, angalia hicho kitu. Nataka nipate kitu hapo. Mungu alichokifanya kwa Yesu, alimkabidhi kila kitu, akaweka chini ya miguu yake kila kitu. Kwa nafsi yake imeunganishwa na kila kitu. Lakini mpaka sasa bado hatujamuona ambaye vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Bali tunamuona aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika. Kuna kijana mmoja anaenda Freemason akaniambia, siku ile tunafundishwa tunaambiwa hivi. Kwanza Yesu alipoambiwa na mkuu wetu ambao wanamuita Lucifer, mkuu wetu alipomuuliza swali kwamba ukinisujudia nitakupa hivi vyote unavyoviona, sababu nimepewa nimpe nimtakaye. Yesu alimwambia imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake na utamtumikia yeye peke yake. Yesu hakumbishia shetani kama si ya kwake. Kwa akaambiwa Yesu alikufa maskini. Kwa kama Yesu alikufa maskini atakupaje utajiri? Ibilisi alikuwa na nguvu ya utajiri. Je, sasa shetani anaweza kukupa yeye Yesu anaweza kukupa utajiri? Sasa akasema tunashika kule kwamba lazima utoe kafara ili upate nini? Utajiri. Unatoa vitu ili upate vitu. Sasa akaniambia wewe nifundishe Yesu alifanya nini zaidi ya ile aliyekataa ile utajiri. Nikamwambia hivi, Yesu alipokuja ni sawa kabisa, kabla Yesu kufa vitu vyote vilikuwa kwa shetani kabisa, na alikuwa amemiliki kisheria, sababu Adam alipoasi alifukuzwa. Alipofukuzwa yule ambaye amemdanganya akamiliki badala yake. Ibilisi akawa ndio Mungu wa dunia hii kabisa. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, alipoingia kuzimu, maana alishinda. Aliposhinda, alipoingia kuzimu, alimnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti kisheria. Kwa zile mali zote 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 na hati zote alizichukua. Alipozichukua, sio kwa ajili yake sasa, ni kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili anasema kwamba alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa maskini wake. Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 9. Alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Alikuwa anatafuta ni Yesu, kwamba Yesu sawa, hizo mali zilikuwa za shetani sawa kwa huo kabisa. Yesu hakubishana kabisa, wala hakumbishia, sababu kisheria ilikuwa la kwake. Lakini sasa alitukomboa kihalali. Ndio maana alipita chini ya sheria, akateswa, akawambwa, akamwaga damu yake, akatemewa mate, akateseka, akapita kule kote, hakufanya dhambi. Kwa alipoingia kuzimu, akamwambia mwisho wa kuwatesa watoto wa Mungu. Hasa alipoingia kule, kitu ambacho kimenisikitisha mpaka leo, imenipa shida, alihubiria watu waliokuwa wamefungwa kule kuzimu. Alafu wengine walimkataa Yesu huko huko. Alafu wengine wakamkubali, wakamtangulia Yesu kuingia paradiso. Sema amina. Nikajifunza kwamba unaweza kuwahubiria hata watu mwaka mzima hapa au miaka kadhaa, lakini wasibadiliki. Sababu ni wakuzimu tu. Hata wafanyaji hawaibaki. Mimi nitahubiri, nitachemka hapa na watoto wapi? Wakimaliza mambo yetu. Sasa wala watafanyaje? Huwa inanitia moyo hilo eneo.
Kama Yesu alikuta watu wamefungwa kifungoni na akawahubiria ili wamkubali yeye, watoke nao huku waingie paradiso, lakini walimkataa. Kuna waliomkataa, lakini kuna waliokubali wakatangulia. Walipotangulia Yesu akapanda kama na sasa na hati zote na fungua zote. Ile siku Yesu aliponikabidhi, aliponitimizia, alipa ufunguo, kanipa utakayemfungua amefunguliwa, utakayemfungulia uchumi amefunguliwa na ufungulia uchumi, utakapatanisha na chochote anachotaka nimemkubali. Kwa mpe neema yangu, mpe neema yangu kwanza, mfundishe kwanza, ndipo mfungulie milango. Kwa ninazo funguo. Na mpaka leo sijatumia funguo, nimetumia funguo tatu tu mpaka leo, ziko nyingi bado. Sijaribu kutumia funguo sana, nikafungulia watu wakajiinua, wakajimfungulia milango. Baada ya muda yuko hivi sasa. Mwanangu inakuwaje? Niko busy. Sasa Mungu akaniambia unawapeleka watu jehanamu, wafundishe kwanza wanijue mimi, ndipo uwafungulie milango yao. Ndio maana sasa sina haraka kufungua. Nakutabiria uendeshe gari, nakutabiria ufanye nini? Ukimtabiria mpagani atazidi kuharibu zaidi, atazidi kuiba. Na manabii wengi wameharibu watu. Kwa asilimia kubwa manabii wataenda jehanamu. Manabii wengi sana wataenda jehanamu. Sana. Sababu wameharibu watu. Sababu watu wengi sawa wanaweza kumiliki vitu vya dunia lakini wakaenda jehanamu. Sababu mimi ninachotaka umjue Yesu ambaye mwenye vitu vyote. Sababu Yesu amewekwa akawa yote ndani ya yote. Macho ya roho yakifunguka unaona kabisa Yesu alifanywa yote ndani ya yote. Sema amen. Hiyo Efeso 1:18 hadi 23. Kwa alipowekwa juu kuliko falme zote na mamlaka na usultani na kile linalotajwa. Angalia, Yesu akawekewa vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa ambaye ndio mwili wake. Alafu Yesu akawa yote ndani ya yote. Kwa mtu anapoingia kwa Yesu, na maana unamilikishwa kisheria na kihalali, unakuwa yote ndani ya yote. Sema amina jamani. Kwa vitu tunavyovitafuta, wewe unatafuta nchi ya agano. Utafuta nchi ya agano utateseka. Sababu kazi ya damu ya Yesu ni kupatanisha vile vitu na wewe. Sababu nafsi ya Yesu kama iko ndani yako, vile vitu vinakutafuta vyenyewe jamani. Sema amina. Unaja kuhangaika sana. Ni hali mbaya. Jamani kule. Wewe ukichukua mzigo kama unafanya biashara, unasema hii mzigo naunganisha damu ya Yesu moja, alafu na nafsi za watu mbili, alafu na pesa za mifukoni tatu, alafu nne, mamlaka ya Mungu aliye hai. Leo mimi ni mtu wa faida.
Amen.
Nakwambia hapo mzigo haikai. Baada ya muda hii imeenda na unapata faida. Ukiangalia unapata faida. Asante Mungu. Na kazi yako hivyo hivyo, kila kitu cha kwako, kila damu ya Yesu, kila damu ya Yesu. Nakwambia ibilisi hagusi. Sasa unajua hapa kuna agano. Sasa wewe unatembea nchi ya agano. Damu ya Yesu kazi yake ni agano. Kama biashara yako haina agano, kama kazi yako haina agano, itachezewa tu. Sababu kazi ya damu ya Yesu ni agano. Ni upatanisho. Sasa chochote ambacho kina agano huwa shetani asubuhi hapo asogelee kwa sababu anajua hapa kuna ukombozi wa halali. Jamani, pasipo damu hakuna ondoleo. Si nimekuambia jana?
Amen.
Nashukuru kabisa. Pasipo damu hakuna nini? Usidanganywe na mtu yote. Damu kazi yake inatengeneza mfumo. Hasa kazi ya mfumo, mfumo uko kwenye mfumo upi? Sababu wengine wanatabikia, wanatoa mbuzi, wanatoa kondoo, wanatoa ng'ombe, wengine wanatoa hata watu. Je, wewe unatoa nini? Wewe unatoa kitu gani? Unatoa kitu gani? Sasa hiyo damu ya Yesu unapotoa kwa imani, afu unaachilia sadaka. Unatoa kwa imani, afu unaachilia sadaka katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inakuelewa. Ishakuelewa sasa, vitu vyote vinashikamana na wewe, alafu unakuwa vyote ndani ya vyote. Bwana sema vyote ndani ya yote. Sema nakuwa vyote ndani ya vyote. Maana Yesu ni vyote ndani ya vyote. Yesu mahali alipokaa katika ulimwengu wa roho, na sisi tumekaa. Hapo ndio unapaonaga patamu. Yaani naonaga patamu hapo. Si kama unaonaga hicho kitu. Yaani mneno ukionaga, yaani Mungu akupage neema. Wengine wanasoma Biblia alafu wanasema Biblia nyunyiza damu ya Yesu. Chochote unachokifanya nyunyiza damu ya Yesu. Uone kinachotakiwa uone.
Amen.
Unaweza kusoma Biblia kama gazeti au kama Biblia kama vitabu vingine tu, ukatoka hapa hamna kitu unachokipata, sababu hutumii damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwa imani kwenye Biblia kama hujatoka na kitu cha maana kukusaidia. Sababu kazi ya damu ya Yesu ni kutuunganisha na kila kitu. Jamaa, unanielewa hapo ninachosema? Umeelewa sasa nguvu inatenda kazi katika ulimwengu wa roho? Maneno haya ni matamu. Sema maneno haya ni matamu. Wangapi wamepata maneno matamu leo?
Kabisa. Wangapi leo watatu wajiongele?